Sawa ndugu katika Kristo, tena tumerudi kwa mara ya pili kwa mada ambayo tuko nayo ya kanisa, kwa kutaka kujua kwamba kati ya kanisa la mchungaji fulani aiza kanisa langu, kwa hoja ambayo tuko nayo na kanisa la Kristo. Na wakati mwinjilisti amekwenda kufafanua na kusema kwamba na kuthibitisha na kuhakikisha kwamba kanisa kumbe ni la nani? Ni la Kristo. Sasa kuna swali ambayo mimi ninataka nimuulize mwinjilisti, sababu atueleze, atueleweshe ili tuweze kuelewa. Kwa wale ambao wanaendelea au wanaita kwamba kanisa ni la kwangu, aidha kanisa ni la mchungaji fulani, au watu tufanye kitu gani au mfumo gani kwa kuwa ili waelewe zaidi na kujua kwamba ili kanisa ni la Kristo? Ile ndiyo swali. Karibu.
Asante. Tunamshukuru Mungu tena kwa kupata neema ya kurudi tena mara nyingine. Kitu kikubwa Biblia imezungumza kuwa ukiijua kweli katika kitabu cha Warumi, ukaijua kweli itakuweka huru na utakuwa huru kweli kweli. Ndiyo maana sasa kama vijana, kama watumishi wa Mungu tumesimama, tumechukua nafasi hii kwa ajili ya kuwashauri watu na kuambia watu ukweli. Ukweli ni neno la Mungu. Biblia ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 20 ukianzia pale utaona Herode. Hebu ngoja tusome kwa haraka haraka. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 20, Biblia inasema hivi: naye Herode alikuwa amewakasirikia sana watu wa Tiro na Sidoni, wakamwendea kwa nia moja, na wakiisha kufanya urafiki na Blasto mwenye kukitunza chumba cha mfalme cha kulalia, wakataka amani, kwa maana nchi yao ilipata riziki kwa nchi ya mfalme. Mstari wa 21, basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. 22, watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. 23, mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Neno la Bwana likazidi na kuenea. Kumbe tuchukue nafasi hii ya kuendelea kuwaambia watumishi wa Mungu ambao wana viburi na kuyaita makanisa kama ni ya kwao, si ya Kristo. Ni wajibu wao kufundisha kweli ya neno la Mungu. Tunamuona mtumishi, tunamuona Herode jinsi gani alivyofariki baada ya kuchukua utukufu. Badala ya watu kumsifu Mungu, watu wakamsifu yeye. Matokeo yake tuliona Biblia inasema malaika alikuja na chango yule akampiga akawa amefariki. Kwa hiyo watumishi, ni wajibu wetu kufundisha kweli ya Mungu, kama mwenye kanisa lake ni nani, ambaye anastahili kupewa heshima na utukufu ni Yesu Kristo, sio sisi. Sisi ni vijakazi, sisi ni watumishi wa Mungu. Ndio maana tumesimama kwa nafasi hii kuifundisha kweli na kuiambia jamii kuwa sisi ni watumishi watendakazi wa Mungu na mwenye kanisa ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ni wajibu wetu kufundisha kweli ya Mungu. Asante.
Amena sana ndugu zangu wapendwa, tena nimerudi na kusema shukrani sana kwa mwinjilisti Joshua Useni, kwa maana amekwenda kutuelewesha kwa yale ambayo sisi tunaendelea kuyatamka na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba tujue kwamba kanisa ni mali ya Kristo. Wewe unayesikiliza hapo na kuwaambia watu kwamba waache kusema kwamba kanisa ni la mchungaji fulani, kanisa ni la Mungu peke yake. Kwa maana kama tuko hapa tunaishi, tumepewa pumzi ya uhai, yaani ni ya bure. Mtu aliyekupa pumzi ya uhai, pahali pa kumtukuza wewe unajitwika utukufu wa Mungu. Sio kitu kizuri. Maandiko yanatueleza kweli kwamba kanisa ni la Kristo Yesu. Wewe unayejiweka kwamba wewe ndio mwenye kanisa lako, maana yake umejitwika mzigo au pete ya wewe ni Mungu. Maana yake wewe unakuwa Mungu wa lile dhehebu ambalo unakwenda kuliongoza. Wewe ni mkuu wa dhehebu pia, ni mkuu wa dhehebu, lakini kanisa ni la Mungu. Dhehebu ni jina tu. Tunaweza tukakaa hapa Tunaunda kampuni yetu ambayo tunaita kwa jina la Mlima. Hii kampuni yetu inaitwa Mlima. Maana yake ile ni kama dhehebu letu ambayo tumeliunda, si ni jina letu ambayo tumelipanga. Lakini ukisikia kanisa ni la Mungu peke yake, hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo wewe unayejitwika kwamba wewe una kanisa lako, maana yake wewe ni Mungu wa wale ambao unawafundisha dhehebuni kwako. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki. Tukutanane tena siku nyingine.